Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Tukufu kwako, Ee Bwana. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha. Akazipindua meza zao, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka kutoka wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizofanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Neno la Bwana. Dominika iliyopita ya pili ya Kwaresma, katika Injili Yesu aligeuka sura, tulisoma hivyo. Na baada ya kugeuka hivyo, wanafunzi wake Petro, Yohane na Yakobo, Petro anasema, na tujenge vibanda vitatu hapa, kimoja chako wewe, cha Musa na kingine cha Eliya, kwa sababu alitamani ule utukufu. Lakini Yesu anawashusha kutoka mlimani, na leo anawaonyesha na anatuonyesha kwamba kujenga vibanda maana yake ni nini, ambayo Petro aliomba na ambayo ndio anataka sisi tuishi katika uwepo wa Mungu. Tunaona leo katika somo la Injili anatualika na anatakasa hekalu lake, anasafisha, anaondoa uchafu wote. Anawaambia kwamba yaondoeni haya yote, yaondoeni haya yote, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Kwa hiyo kumbe kule kukaa na Mungu, kule kukaa na Kristo katika utukufu ni lazima kuondoa Hayo yaliyokuwepo. Tunaweza kuondoa namna gani, ndugu zangu? Katika somo la kwanza tunapewa na linahusu amri 10 ambazo Mungu aliwapa Waisraeli katika mlima Sinai walipotoka utumwani Misri kuelekea nchi ya ahadi Kanaani. Kwa kuwapa amri hizi, Mungu alitaka kuwaunda kama taifa na kuweka nao agano kwamba watakuwa watu wake na yeye atakuwa Mungu wao. Kwa hiyo Mungu anaweka na agano na taifa hili la Israeli. Tunaweza kusema kwa njia ya agano hili ndio wanaanza kutambuliwa kama taifa la Israeli, kwani hapo awali walikuwa ni kama ukoo au kabila la Waibrania. Ukisoma kitabu cha Kutoka jinsi walivyokuwa wanatesa, wanasema hawa Waebrania sasa ni wengi, wanatuzidi, lazima tuwapunguze. Kwa hiyo walikuwa wanatambulika kama Waebrania. Sasa Mungu anataka kufunga agano nao, na anapofunga ndio sasa taifa jipya linaanza, taifa la Israeli, watu wake Mungu. Maisha yao yote yalifuata baada ya hapo, yaliyofuata baada ya hapo yalipimwa daima katika mizani wa amri hizi 10, kwa maana walivyozishika au kwa namna au jinsi walivyozipuuzia. Amri hizi ambazo tumesikia katika somo la kwanza zinaeleza maisha wanayopaswa kuishi sasa kama watu wa Mungu wanapoingia katika nchi ya ahadi. Ni maisha ambayo na sisi tunaalikwa kama tunataka kweli kujenga vibanda na Mungu, kukaa na Mungu. Ni amri hizi lazima yatupasa sisi katika maisha yetu kuishi kama taifa la Israeli walivyotakiwa. Sehemu ya kwanza ya amri hizi, yaani amri ya kwanza hadi ya tatu, ni kuhusu mahusiano yao na Mungu. Amri ya kwanza na ya tatu. Ya kwanza inasema, amri ya kwanza ya Mungu inasema, ya pili, ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu, usiwe na miungu wengine, usiwe na wengine wowote zaidi hapo. Na sehemu ya pili, amri ya 4 hadi ya 10 ni kuhusu mahusiano yao wao kwa wao. Ya 4 inasemaje? Ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10. Na Yesu anajumlisha amri hizi katika amri kuu ngapi? Amri kuu ngapi? Kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Yaani amezijumlisha. Kwa hiyo taifa la Israeli kama wanataka kweli kuishi katika maagano hayo, kumbe walipaswa kuyaishi hayo, mahusiano yao na Mungu yakoje, ili kweli wawe watu takatifu. Hata na sisi kumbe tunapotaka, na leo Kristo anatuambia tusafishe hekalu. Paulo kwa ubatizo anatuambia sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni mali ya Mungu. Sisi ni taifa takatifu la Mungu, anasema tena. Sisi ni watu wake Mungu, sisi ni makuhani, taifa la Mungu. Kwa hiyo kama sisi ni watu watakatifu wa Mungu, kumbe lazima kuzishika hizo amri ili tuweze kupata utakatifu. Katika somo la pili, Paulo anazungumzia mafundisho yake kwa Wakorinto. Anapofika pale, wakati Paulo anahubiri, ni kipindi ambacho kuna ugunduzi mkubwa wa elimu ya falsafa na hoja. Watu wanatumia zaidi kutumia akili zaidi kujua mambo. Kila aliyekuwa akifundisha alikuwa akijipanga kwa hoja za kifalsafa na ujuzi na maneno mengi kuweza kuwashawishi watu wasikilizaji. Na mafundisho yake Paulo anapopeleka katika watu kama hao, anasema sisi tunamhubiri Kristo, nguvu ya Mungu, hekima ya Mungu. Anasema Kristo aliyesulubishwa ambaye ni nguvu na hekima ya Mungu, anasema kwa Wayunani ni upuuzi, wale wanaotumia, Wagiriki wanaotumia akili, na kwa Waisraeli, Wayahudi, kwa Wayahudi ni jambo la kipuuzi, kwa sababu Wayahudi waliamini mtu aliyetundikwa msalabani maana yake ilikuwa ni fedheha kwao, alikuwa ni kama mtu mhaini kabisa. Kwa hiyo Paulo anasema anapofika pale, anasema sisi tunamhubiri Kristo ili kujitofautisha yeye na watu wa dunia. Kwa hiyo wao kama Wakorinto wafuate nini? Wamfuate Kristo ambaye amesulubishwa, ambaye ni alama ya upendo kwetu, aliyejitoa sadaka. Kwa hiyo kama ni Wakristo wa Korinto, wao pia wanaalikwa kujitoa sadaka bila kujibakiza kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya Mungu. Katika somo la Injili ndio tunakutana na Yesu ambaye anawafukuza hawa wanaofanya biashara katika hekalu la Yerusalemu. Labda tuelewe mazingira ya hekalu la Yerusalemu. Hekalu la Yerusalemu ilikuwa imegawanyika katika maeneo matano, matatu makubwa, lakini ndani mwake kuna maeneo matano. Sehemu ya kwanza ni patakatifu pa patakatifu. Hakuna aliyeweza kuingia huko ndani. Na huko ndiko kunakaa amri 10 za Mungu. Ni kuhani tu kwa mwaka mara moja. Sehemu ya pili ni sehemu ya kuteketezea sadaka. Sehemu inayofuata ya tatu ni sehemu ya makuhani. Sehemu inayofuata ni wanaume wa Israeli. Kule nyuma wanakaa wanawake. Sasa tunazungumzia fence ya huko nje. Huko pembeni pembeni wanakaa watu wa pagani, watu wa mataifa mengine. Kwa hiyo sehemu hizo tano. Kwa hiyo Yesu anakuta anapopanda kwenda Yerusalemu na watu wameenda kuhiji, watu wanakuja wanaleta sadaka, watu wanaleta zaka. Kwa hiyo kwa sababu wanatoka mbali huko, kuja na mnyama haiwezekani. Kwa hiyo wanakuta ng'ombe wanauzwa huko nje kwa bei ya hali ya juu kabisa. Kwa sababu walikuwa hawana fedha za Kirumi, kwa sababu sadaka lazima watoe, zaka lazima watoe kwa fedha za Kirumi. Kwa hiyo lazima iwe na picha ya Kaisari. Wanaleta za kwao, halafu wanakuja kubadilishia pale, halafu ndipo watoe sadaka. Kwa hiyo sasa Yesu anafika pale katika sikukuu hiyo, anakuta hali hiyo ikiendelea, watu wakidhulumiwa, watu wakinyanyaswa, watu wakiteswa, ni vurugu tupu. Yesu anawafukuza, analitakasa hekalu lake. Na ndio anasema yaondoeni haya yote. Yeye anataka kujenga hekalu upya, mwili wake, utukufu wake ambao unaujenga kwa ufufuko wake. Ndio maana yake anasema bomoeni hili kama mnaweza. Kwa hiyo Yesu kumbe hamaanishi jengo tu, anamaanisha mwili wake. Na kama Yesu anamaanisha mwili wake na anajenga, na sisi maana yake kwa ubatizo wetu ni hekalu mpya, tumejengwa juu ya Kristo. Kristo ni msingi, ni jiwe la hekalu hilo, na sisi tumejengwa wapya ndani mwake. Kwa hiyo sasa kama ni watu wapya, kama ni taifa jipya kwa ubatizo, tufanye nini sasa? La kwanza ni kuzishika amri hizo za Mungu. Ndio mwongozo, ndio dira katika maisha yetu. Katika maisha yetu, katika hali yetu ya kila siku, kinachoendelea ni nini? Tunaipa heshima hekalu? La kwanza kama jengo. Ukiingia pale mlangoni utakuta imeandikwa zima simu yako. Zima simu yako. Sio matangazo ambayo yanapaswa yawepo ndani ya. Tunapaswa kukutana mlangoni na maji ya baraka kuchovya na kututakasa. Kwani tunakutana na haya? Kwa sababu tumeshindwa hata kuheshimu nyumba ya Mungu, hekalu la Mungu. Tumeshindwa, tumeliacha. Tunaona ni sehemu tu ya kawaida. Ni mara ngapi tuko katika ibada, katika misa, simu zinalia hapa ndani? Ni mara ngapi labda mara pengine tuko huku ndani tunaongea au mtu anapokea simu ndani? Ni mara ngapi tukiwa hapa ndani tunafanya hata usafi, tunapiga tu makelele. Kwa hiyo Yesu anatuambia tuipe hekalu lake mahali ambapo ni patakatifu, pa kukutania naye, pa kumwabudu, tutambue uwepo wake. Na sisi katika hali yetu tuweze daima kujiinamisha mbele ya Mungu ili aweze kututakasa.
Jambo la pili, Yesu anamaanisha hekalu pia kama miili yetu, hekalu la Roho Mtakatifu. Tunaitendeaje miili yetu hekalu la Roho Mtakatifu? Wengine wawezekana tumevaa rozari shingoni, lakini kiunoni tuna hirizi. Wengine yawezekana siku ya ubatizo tulipakwa mafuta paji la uso, lakini sasa wengine baadaye tumeshaanza kuchanjwa kwa ajili ya mambo ya ushirikina. Kristo anatuambia tuyaondoe haya yote. Yeye anataka kujenga upya hekalu, anataka kutujenga upya ili ndani mwetu, katika mioyo yetu, akae kama aweke kiti chake cha enzi na utakatifu wake, aweze kuyatawala na aweze kuyaongoza maisha yetu. Mahusiano yetu na jirani yakoje? Sababu tunaambiwa amri nyingine zinahusu mahusiano yetu na jirani. Ni mara ngapi tumewaacha? Ni mara ngapi tuna chuki na ndugu zetu? Ni mara ngapi tunawanyanyasa wengine? Ni mara ngapi tunatumia hali ya maisha, hali duni kwa ajili ya kujinufaisha, kama wale waliokuwa wanauza njiwa, kondoo, wanaovunja pesa walivyokuwa wanajinufaisha. Ni mara ngapi tumetumia hali ya watu kujinufaisha katika maisha yetu? Na sisi tunasema sisi ni Wakristo. Nabii Isaya anatuona juu ya hilo, anasema saumu niliyoichagua sio ya namna hiyo, ni saumu ya kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo. Ndio saumu ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Isaya sura 57, 58 aya ya 7. Kumbe tukifanya haya, matendo haya, tutamfanya Kristo aendelee kukua ndani mwetu na sisi wenyewe tutakuwa watakatifu. Kumbe leo anapotuambia tuondoe haya yote, tunaomba neema yake, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu aweze kutuangaza, tuweze kweli kujitambua kwamba tunahitaji kutakaswa, tuweze kuondoa dhambi mioyoni mwetu ili Kristo aweze kutawala katika maisha yetu, ili ufufuko wa Kristo kwetu uwe na maana, aweze kufufuka pamoja nasi baada ya kipindi hiki cha Kwaresma, baada ya kujitakasa sana. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta anatualika kwamba tusihisi tu utakatifu, bali tumruhusu Kristo ayaishi maisha yake kikamilifu ndani mwetu. Kristo ambaye ni mtakatifu, tumruhusu kwa utakatifu wake aishi maisha yake kikamilifu ndani mwetu. Tunapompokea katika Ekaristi Takatifu, atutakase, atusafishe, atuondoe dhambi zetu zote. Na tunapompokea atupe tena nguvu ya kuweza kupambana na maovu na dhambi, tuweze kutembea katika malimwengu daima tukizishika amri zake. Mzaburi anatuambia sheria za Mungu ni safi, sheria za Mungu ni kamilifu, sheria za Mungu hutia macho nuru, sheria za Mungu ni tamu kuliko zega la asali, zatamanika kuliko wingi wa dhahabu safi. Kumbe tunamwomba Kristo atusaidie pia, amri zake zituangaze katika maisha yetu daima, zitusaidie tunapotembea katika malimwengu, katika shughuli na kazi zetu za kila siku na maisha yetu ya kila siku. Amri zake ziwe dira, ziwe mwanga katika njia zetu, ili tuweze kuona sura ya Mungu kwa kila yule tunayekutana naye, na tuweze kumpeleka Kristo kwa watu wote, na sisi kupata utakatifu. Na mwisho basi tushinde pamoja na Kristo katika maisha ya utukufu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.